Zako wa nani hao wa Irani.
Wamebadili kibao, ni kweli.
Sasa mkaamua mkimbie kabisa na Marekani huyo.
Marekani hawezi kuacha kuingilia vita ile vita inamuhusu sana, na kunahitajika tafsiri hapo.
Mm.
Watu wanasema Marekani kaingilia, hapana, huwa Marekani ni vita yake kabisa ile.
Mhm.
Ukishapigana na Israel ina maana umepigana na Marekani, na hilo jambo, hilo mentality ambayo lazima watu waijue.
Mm. Sasa yeye anapiganaje mzee wangu?
Marekani ni Israeli, yani Israeli sio Marekani, lakini Marekani ni Israeli. Hiyo sijui kama unaielewa hiyo,
Mhm.
kwa sababu Wayahudi hawawategemei wa Marekani, lakini wa Marekani wanawategemea Wayahudi. Ukisema hili neno watu wanashangaa, sababu wana fikra za mataifa mawili na nini, kamoja kadogo na vitu, lakini hawajui muundo wa serikali ya Israel na muundo wa serikali ya Marekani, hawaujui vizuri.
Mm. Mm.
Ukishapigana na Israeli umpigana na Marekani kwa vyovyote, japokuwa ukipigana na Marekani hujapigana na Israeli. Umenielewa vizuri?
Mm.
Yaani ukipigana na Israeli umepigana na Marekani, lakini ukipigana na Marekani hujapigana na Israeli. Israeli wana uchaguzi wa kupigana au kuto kupigana, lakini ukiishambulia Israeli, Marekani hana uchaguzi wa kuto kupigana.
Mm.
Umenielewa mwanangu?
Okay, sawa sawa.
Hana. Na kama una kumbukumbu nzuri, wakati wa vita ya Gaza hapa Marekani aliambia Israeli isivamie Rafa, unakumbuka?
Aha. Eh.
Na wao wakasema pia Rafa, wakabishana. Unajua Netanyahu alichomwambia nini rais wa Marekani huyu Biden?
Mm. Mhm.
Alimwambia, nani amekwambia kwamba Israeli inategemea asaidiwe na Marekani? Hii ni vita yetu bwana. Tutaingia Gaza bila msaada au na msaada wowote, bila msaada wako, yani sio lazima wewe, sio lazima. Lakini Marekani akawa ni wa kwanza kupeleka silaha na vitu gani vingine.
Mm.
Sasa hili ni jambo ambalo watu wengi hawalijui au wanalijua labda hawalipi umuhimu na kadhalika, lakini Israel maana yake ni kwamba imeshika zaidi ya 80% ya masilahi yote ya Marekani.
Aha. Kwenye nyanja gani sasa mzee Hamdun?
Silaha, viwanda vikubwa, teknolojia ya juu inayohusu makombora, inayohusu vyombo vya anga kama Challenger 2 na nini. Unaposikia NASA, NASA ni mali ya Waisraeli kwa asilimia karibu 90. Naona bwana. Kwa hiyo Wayahudi wanapigana vita, lakini wakiwa wanajua kwamba kuna vibaraka viherehere ambao watalazimika kuingia vitani.
Mm.
Na sio hilo tu, sio hilo tu, hata kwa Urusi tunajua bwana,
Mm. Mm.
Wayahudi ni watu wafedhuli, ni wapuuzi, wala hilo halina mjadala, lakini ufedhuli wao unatokana na kujijua wao ni kina nani katika uchumi wa ulimwengu.
Mm. Mm.
So unajua Wayahudi ndio wenye kuimiliki IMF, yaani ule mfumo waliotengeneza wao. So unajua hiyo jambo
Oh, hii IMF, ili shirika la fedha.
ndio. Na hata World Bank sehemu kubwa ya mtaji na mifumo ni ya kwao
Eh. Kwa hiyo kumbe hawa jamaa wapo kwenye sekta nyingi sana za maamuzi duniani.
duniani. Ndio hata ile jengo la Umoja wa Mataifa ambalo Umoja wa Mataifa unapanga kule Marekani, kule New York, zaidi ya 56% ni mali yao wenyewe binafsi.
Ndio maana Marekani naona ni kama anataka kumtetea kwa namna yoyote ile.
Ni kama mtumwa, yaani yoyote ile. Yani sasa wewe jiulize
Mm. Kuna kitu kingine ambacho pia nilikuwa naona hawa wa Irani na wenyewe ni kama wamejaribu kuuaminisha ulimwengu tofauti na ambavyo watu walikuwa wanaelewa.
na umefanikiwa.
Mm.
Sio kwamba kufanikiwa, wamefanikiwa kwamba Israeli inaweza kushambuliwa, japokuwa Waisraeli sio kwamba hawajui kwamba inaweza kushambuliwa, hao wanajua.
Kiburi anatoa wapi yeye?
Ndio maana nyumba zote katika miji ya Haifa, Tel Aviv, Bethlehem, Kodosi, Yudea na nini, zote zina mahandaki, nyumba zote zina mahandaki ya kuzuia makombora yale bunker busters ambayo yanaweza kurushwa tena kwa gharama ya serikali.
Mm.
Sio kwa gharama ya mtu mmoja mmoja.
Kule Israel ndio kuna mifumo hiyo imewekwa hata kwenye nyumba za kawaida kabisa.
Ndio, na ndio maana unaona hawafi wengi.
Ah.
Sio kwamba wapigwi, wanapigwa, wanashambuliwa basi, lakini hawafi wengi kwa sababu kila nyumba ina banka ambazo za kisasa kabisa, ambazo banka basa za haya makombora makubwa ya kupasua mabanka hayawezi kuzibomoa.
Na huyu Muirani, mzee wangu, huyu Muirani yeye jeuri anaitoa wapi? Mbona tulikuwa
Yaani watu kuto kujua historia tu. Irani ni taifa kubwa duniani. Irani imekuwa taifa kubwa kuliko mataifa ya Ulaya duniani. Irani iliendelea sana sana kabla mataifa mengine hayajaendelea, wakati wa kina Khosrow, kabla hawajaja wa shaha walipiga hatua kubwa mno, na ni wajuzi ndio waliogundua katikati ya dunia, ndio ni wagunduzi wakubwa na wana teknolojia juu sana sana. Alafu si wengine wana asili ya Kiyahudi, hiyo unajua,
Ndio. Hii naijua kabisa kwamba wale ni kwa sababu walikuja kutengana hivi.
eh?
Chanzo kikubwa si ni ile mwaka 1979 wakati wa Ayatollah Khomeini.
Ayatollah Ruhollah Khomeini alipokamata madaraka kwa kumfukuza Mohamed Reza Pahlavi Shaha, ambaye alikimbia akaacha madaraka kwa mtu mmoja anaitwa Mohamed Bakshia, naye wakamkimbiza kwa maandamano. Alivyoingia sasa Ayatollah Ruhollah Khomeini, baadaye akaja Ayatollah Montazeri, baadaye akaja Ayatollah Telegram, baadaye akaja Ayatollah Mousavi. Ndio walifanikiwa kubadilisha huu mfumo. Na ugomvi mkubwa ni kwamba wa Palestine wananyang'anywa ardhi yao, wanavurugwa na nini, ndio mgogoro ulivyo, kwa sababu wao Wafursi hawa sio Waarabu.
Hao wa Iran.
Irani sio Waarabu, ni Mafurusia, wanaitwa Furusi.
Oh.
Hawa wakati ya Wahindi na Waturuki na Wakurdistan na Wayahudi ambao wanapatikana ya maeneo ya kaskazini ya Iraq, haya maeneo ya Kirkit. Ehe. Ndio hao, yani wanaongea Kiebrania unajua.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.